Ambayo yeye ataendelea kutufafanulia. Niende kwenye swala la mtu anaitwa Makonda, ambaye Makonda kwa sasa wamempa cheo huko huko kitaifa, na amekuwa akipita sehemu mbalimbali. Alianzia Dar es Salaam na akaenda vile vile Dodoma. Sisi kuna swala moja tu linatusibu na linatuhusu kulizungumzia. Najua kuna viongozi watalizungumzia, lakini nami kama kiongozi wa siasa napaswa kulizungumzia ili swala hilo lijulikane na litambulike. Makonda anapaswa kujua sisi vyama vya siasa nchini Tanzania tupo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, lakini tupo kwa mujibu wa katiba ya nchi. Anapokwenda kutuita sisi ni watoa taarifa, sisi sio watoa taarifa. Sisi ni vyama vya upinzani, ni vyama ambavyo tupo kisheria nchini, ni vyama ambavyo tunafanya kazi kama chama cha CCM kinavyofanya kazi, kwa sababu katiba inatutambua, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 na marekebisho yake yote inatutambua. Na kazi ya Makonda ni kusema sema. Kwa hiyo anaendelea kusema sema ili aendelee kuonekana yupo. Kwa hiyo niombe Makonda ajue kuwa yeye kama mwenezi wa CCM taifa ajue sisi wapinzani tupo kwa mujibu wa sheria. Tupo kwa sababu sheria ya vyama vya siasa inatutaka tuwepo. Tupo kwa sababu katiba ya nchi inataka tuwepo. Kwa hiyo maneno yake haya, na niwaombe Watanzania wote na hasa wanachadema wote, maneno ya Makonda yasiwakwaze, kwa sababu Makonda hiyo ndio kazi yake. Akibwabwaja hivyo na akisema hivyo ndio mshahara unaingia. Kwa hiyo asiwakwaze na asiwatoe kwenye reli. Tuendelee kufanya kazi ambayo tunaendelea nayo nchi nzima, kukijenga chama na kuhakikisha chama kinaendelea kuimarika.